Kwa hivyo hao, Biblia inasema tumepata kwamba ni waongozao na hao watu, hao waongozao ndio wamewakosesha, na wanaokubali kuongozwa na hao watu wameangamia. Kitabu cha Isaya 9:16 na Mathayo 15 mstari wa 16 na mstari wa 10 inasema, sasa sikizi natuambiaje? Waacheni hao wachungaji wa mshahara hao. Kwa nini tuwaache? Ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Na maana yule unayetarajia kuambia ukweli akuongoze katika njia sawa alishapotoka, na wewe umekwamia hapo. Kwa hivyo ukikubali kukwamia hapo, Biblia inakwambia achaneni na hao. Endapo utakubali akuongoze wewe plus huyu anayekuongoza, mtatumbukia wote wawili shimoni. Sasa sikiza Saburi 23:1. Saburi, kitabu cha Saburi 23 mstari wake wa kwanza inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote. Lakini hawa, napotamka hawa mnawaelewa wale. Toa utabarikiwa, wana maji mpaka ya upako, wanakuambia ukinunua maji upeleke kwako nyumbani ni baraka tele, uongo mtupu. Wakikwambia ununue maji walio sijui yatoa wapi uweke kwa nyumba yako ni mibaraka tu, uongo mtupu. Ngoja nikuulize swali. Yale maji wanayokukabidhi wewe na yale mafuta ni microchip yao, yale ni connected na wao. Ukipata vitu mali tu yanawataarifu, wanaanza kukutumia shida, magonjwa, nini, matatizo, yani vitu, matatizo mengi, unakimbia kwao tena, unawapelekea zile pesa. Lakini kiu nayo yatupilie mbali, uone microchip yao haitashika kwako. Watakuwa wanafanya nini? Hawakuoni. Ukiona umekabidhiwa mafuta eti ni anointing ama maji eti ni ya mibaraka, hiyo sasa ujume umeisha kuisha. Petro wa kwanza 2:25. Kitabu cha Petro wa kwanza 2:25 inasema, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Aliye mchungaji wetu na mwangalizi wa roho zetu ni Kristo. Lakini hao, yule unayemwamini, jihadhari. Kitu cha kwanza, hao ambao unawaamini wanakutangazia mibaraka feki ambayo hawana wao. Ndio maana katika maombi yao, katika ibada zao, wanapoomba hawahitaji mibaraka ya mbinguni. Wao wanasema tunalibariki jina la Bwana. Ina maana walishatosheka, wana ya kwao, mpaka wanadhani ya kwamba hiyo ya kwao ndio watamsambazia Bwana. Katika ombi, tunakubariki Baba, tunakutakasa. Kwani hamjua kwamba anayetakaswa ni mwenye dhambi? Mungu ana dhambi gani unamtakasa wewe mwenye dhambi? Mungu anahitaji nini unayemtangazia mibaraka ya kwako wewe, licha uhitaji ya kwake? Hao jihadhari. Kitabu cha Ezekieli 34:5. Ezekieli 34:5 inasema, nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Leo hii Makanisa mengi hayafuati Biblia. Wanachokuambia ni kwamba ikiwa umeingia katika kanisa hili, kuna sheria za kanisa hili, sio sheria za Mungu, hapana, za kwao. Sasa wanapokuelekeza katika sheria za kanisa, sio za Mungu, wanakudhibiti roho yako. Wewe hauwezi ukajinasua usipokaa chonjo na kumulilia Mungu akuokoe kutoka kwa mbwa mwitu. Biblia inapoongelea kuhusu mbwa mwitu haijamaanisha mbwa mwitu ama wanyama wale wa msituni, hapana, ni binadamu ambao wamegeuka, wanaenda kinyume cha Mungu. Mathayo 9:36. Mathayo 9:36. 36, Mathayo 9 nasema, na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Yesu alikuwa akihurumia watu, lakini hawa wachungaji ambao ni mbwa mwitu, wao hawana huruma kwako. Hata kale uliko hakume kaacha kwamba watoto wako wapate, yeye anyanyaku anakahitaji. Akikutangazia mibaraka feki ambayo utapaki maskini hohehahe siku zote ni kupeleka. Sikatai, fungu la 10 kwa mujibu wa Biblia lina kasi yake. Sikiza. Napa nawataka niwape kasi yake. Kasi yake. Na fungu la 10 sio la mtu mmoja, hapana. Ndio maana makanisa kutaka kujinufaisha wamejigawia vyeo vingi, hata vingine havimo ndani ya Biblia. Sasa wamejenga makao makuu ambao siku moja niliwaambia kwamba makao makuu ya Wakristo yako mbinguni, sio hayo yako Ujaruoni, yako Kisii, hapana. Kwanza hapo penye munaelekeza nyuso zenu hapo, hao ndio waabudu miungu wakubwa, alafu wanawateka akili mkisema Bwana asifiwe nani? Sasa sikiza, kila taifa, kila kabila, kila lugha wanahitajika wamjue mchungaji huyu mmoja, sio kujua hawa wachungaji wa duniani. Maana ya neno mchungaji, leo nataka niulize swali. Wewe umefungulia mifugo ukaenda kuchunga. Je, mifugo ni ikulishe ama wewe uilishe? Wewe ndio mifugo ndio inakuchunga wewe ama wewe ndio unaichunga hiyo mifugo? Jiulize na ujijibu. Kwamba unapopeleka hata kondoo malishoni, hao kondoo ndio wanaokuchunga ama ni wewe unaochunga hao kondoo? Na hao wachungaji wa siku hizi leo ndio kondoo, washiriki ndio wachungaji wanaochunga wao. Sikiza Biblia fungu la 10, mitume walipohubiri watu waliguzwa, wakaenda wakauza viwanja, nyumba, wakaleta miguuni pa mitume. Sasa tunakuuliza Biblia, walipoleta hivyo vitu vilikuwa vya mtume nani? Ama vilikuwa vya Petro ama vya Paulo ama vya nani? Biblia tujibu. Ni kitabu cha Matendo 4 mstari tuanzie wa 32. Inasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kwamba kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walimiliki vitu vyote kwa pamoja. Walimiliki vitu vyote kwa pamoja. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba, viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile miguuni vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume.
Kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Kwa hivyo vile vitu ni shirika. Tena tukienda katika Mitume, wakati ambapo fungu la kumi lilitolewa, walichagua mashemasi wakawa wanagawa lile fungu kwa wale wachane. Na tuna wachane aina mbili, tuna mchane kweli kweli, ina maana mchane mwenye hana mtu wa kumhudumia, sio yule mchane ambaye ana watoto. Hapana, mwenye ana watoto, Biblia inasema kwamba watoto wake wajifunze kumlisha. Sasa sikiza, hilo ni fungu, pingana nalo kwa sababu wapinzani ni wengi. Unaposoma aya maandiko, achana na huyu, wewe achana tu, mimi sina shida. Kwa sababu gani sina shida? Twende kitabu cha Mathayo, twende kitabu cha Mathayo 15.